Kwa sababu mwajua kwamba yule Shia Yasirul Habib juzi alipokufa Khamenei, Sayyid Ali Khamenei radhiallahu anhu alimlani na kumtukana, bali kuto kucha huwatukana kina Khamenei, kina Khomeini na wengine yuwawalani wazi wazi. Sasa hao utaweka katika grupu moja?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea kumfahamisha huyu kijana aliyemfanya kunguru kuwa ndio alama yake ya kumuongoza na hatimaye akampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Kijana huyu Shafi ba Salim, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi, yale asiyoyajua kuhusiana na wale ambao kwamba anawatetea, bila shaka anawatetea watu ambao hawafai kutetewa. Kwa hiyo kuna mawili, inawezekana ikawa anafanya kusudi, yani anafahamu itikadi chafu za ukafiri walizokuwa nazo hawana uwatetea Khamenei na mwalimu wake Al-Khomeini. Inawezekana anajua kwamba hawa ni watu wenye itikadi chafu za ukafiri. Ikiwa anajua, basi makosa yake na madhambi yake ni makubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili, huenda ikawa hajui, inawezekana akawa hajui, anatetea kitu ambacho asichokijua. Sasa kama bwana Shafi Basalim hujui, kwa nini usikae ukatulia? Kwa nini usiache kuzungumzia mambo usiyoyajua? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Sasa wewe mambo huyajui, lakini unavaa majoho makubwa, unasimama kwenye majukwaa na kuanza kuzungumza hali ya kuwa hujui. Bila shaka haya ni matatizo makubwa uliyokuwa nayo. Kwa kifupi ni kwamba Khamenei na shekhe wake Al-Khomeini hawa ni watu wabaya, ni watu ambao hawafai kutetewa hata siku moja. Kwa hiyo unachokifanya hapa wewe unafanya kuwatetea watu wa batili, unafanya kuwahadaa na kuwadanganya Waislamu wasiojua na kuwaaminisha wajinga wasiojua kwamba hawa kina Khamenei na Al-Khomeini ni watu wazuri, hali ya kuwa sio kweli. Mfano wake nini? Mfano wake ni sawa na ajitokeze mtu aanze kumsifu Firaun kwamba bwana Firauni alikuwa ni mtu mzuri, bwana Firauni alikuwa mtu mwema, Firauni hakuwa na shida yoyote. Sawa, unachokifanya wewe ni sawa na hiki ambacho kwamba tumekitolea mfano. Sasa je, Inafaa leo hii mtu asimame aanze kumsifu Firaun mbele za watu, awaaminishe watu kwamba Firauni alikuwa ni mtu safi kabisa, alikuwa ni mtu mzuri, hakuwa na shida yoyote? Yafaa? Na je, wewe Shafi Basalim, ukimsikia leo mtu anamsifu Firaun kwamba alikuwa ni mtu safi, hakuwa na shida yoyote, utamchukuliaje mtu huyo? Utakubali? Bila shaka huwezi kukubali. Kwa nini usikubali? Kwa nini usikubali? Hutokubali kwa sababu Firauni alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mtu mshenzi mwenye itikadi chafu. Umeelewana? Na inafahamika kwamba miongoni mwa misingi ya dini yetu ya Uislamu ni kuwapenda vipenzi vya Allah tabaraka wa taala na kuwachukia maadui wa Allah subhanahu wa taala, watu waovu, watu walioleta itikadi za ukafiri na itikadi chafu katika dunia hii. Sasa miongoni mwa watu ambao wameleta itikadi chafu katika hii dunia ni hawa watu wawili ambao unawatetea wewe, Khamenei na Al-Khomeini. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wameleta itikadi chafu katika dunia hii, bali katika dini hii, yani wametaka kupandikiza itikadi chafu za ukafiri katika dini hii. Uzuri ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anailinda dini hii kwa kuwaleta maulamaa wa ahli sunnati wal jamaa, maulamaa wa kweli tokea zamani mpaka leo. Dini hii haitochafuliwa na haitochezewa. Kwa hiyo ni watu ambao wamegundulika, wamefahamika itikadi chafu ambazo kwamba walikuwa wanazifundisha. Kwa hiyo maulama wakaweka wazi na wakabainisha itikadi zao chafu na ubaya wao. Wala haula wala quwata illa billah. Miongoni mwa itikadi za ukafiri ambazo amezifundisha Al-Khomeini akhzahu Allah, kadhalika na itikadi hiyo ndiyo itikadi aliyokuwa nayo mwanafunzi wake Khamenei, ni kuhusiana na kitu kinachoitwa alwilayatu takwiniya kwa maimamu wenu 12. Nikisema maimamu wenu 12 na kuingiza na wewe Shafi Basalim katika hao mashia, sawa? Al-Khomeini na mwanafunzi wake Khamenei, miongoni mwa itikadi za ukafiri walizokuwa nazo ni kuitakidi kwao na kuamini kwao kwamba maimamu wenu 12 wana kitu kinachoitwa alwilayatu takwiniya, yani wana utawala wana utawala wa kuendesha ulimwengu, kwamba maimamu wenu 12 wana utawala kama ule utawala wa kun fayakun, utawala wa Allah tabaraka wa taala, alwilayatu takwiniya. Kwa hiyo wana utawala wa kuendesha ulimwengu kwa hali ambayo vinanyenyekea kwao wao dharatu hadha alkaun, sawa, mpaka wadudu wote wa ulimwengu huu na viumbe wote wa ulimwengu huu wananyenyekea kwao, kwa maana maimamu nao wana mamlaka ya kuendesha huu ulimwengu, wana mamlaka ya kuamrisha chochote katika ulimwengu huu na kuendesha chochote katika ulimwengu huu. Hii ni itikadi waliokuwa nayo hao watu wawili wanaowatetea, na itikadi hii ni itikadi ya ukafiri, ni kufur, kwa sababu hii ni sifa ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo musarrifu lkaun, Allah ndiye mwendeshaji na Yani ndiyo mwendeshaji wa mambo yote ya ulimwengu, na sifa hii mwanadamu hana, lakini Khomeini na mwanafunzi wake Khamenei, hiyo ndiyo itikadi yao kwamba maimamu wenu 12 wana mamlaka hayo na utawala huo unaoitwa alwilayatu takwinia. Kama hulijui hilo, rejea kwenye kitabu cha al-Imamu imamu wenu huyo Al-Khomeini akhzahu Allah, kitabu chake kinaitwa Al-Hukumatu Al-Islamia, ukurasa wa 52. Anasema fa inna lilimami maqaman mahmudan wa darajatan samiyatan wa khilafatan takwiniyatan takhda'u liwilayatiha wa saytaratiha jami'u dharrati al-ard. Anasema kwa hakika anayo imamu nafasi yenye kusifiwa na daraja tukufu na utawala wa takwinia. Ana mamlaka ya atakwiniya, mamlaka ya kuendesha ulimwengu. Takhda'u liwilayatiha wa saitaratiha jami'u dharrati al-ardh, mamlaka ambayo vinanyenyekea kwenye mamlaka hayo, mamlaka yake huyo imam kwenye ukhalifa huo na utawala huo, na chini ya nguvu yake viumbe vyote vya ardhi. Yani hawana khiari, viumbe vyote havina khiari kwa maimamu. Maimamu wao wana utawala na wana mamlaka ya kukiamrisha chochote katika ulimwengu huu na kukiendesha. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa hii ni sifa ya Allah tabaraka wa taala bila shaka, lakini Khomeini na Khamenei, hiyo ndiyo itikadi yao kwamba sifa hii pia maimamu wao wanayo. Kadhalika maelezo kama hayo ameyataja nani? Khamenei. Hiyo ndiyo itikadi ya Khamenei. Kadhalika ukirejea kwenye kitabu kinachoitwa Al-Fikru Siyasiyu inda al-Imam al-Khamenei, ukurasa wa 164, anasema fabinisbati lilmasumi mumathilu al-maqam al-ma'nawi والخلافة الكلية الإلهية والتكوينية التي بموجبها كافة ذرات العالم خاضع لها. Maelezo kama yale ya Khomeini anaonyesha kwamba maimamu wana mamlaka, wana utawala wa ukamilifu, utawala wa kimungu na utawala wa kiuendeshaji, kuendesha ulimwengu, utawala ambao kwa mujibu wake kafatu dharrati alalam, viumbe vyote vya ulimwengu, khadi'un laha, ni vyenye kunyenyekea chini ya utawala huo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa unayajua haya? Bila shaka wewe inaonekana huyajui, na kama unayajua basi makosa yako ni makubwa zaidi mbele ya Allah tabarak wa taala, kwa kuwadanganya watu na watu wajinga juu ya kuwatetea watu walioleta itikadi chafu katika ardhi hii ili waonekane kuwa ni watu watakatifu, hali ya kuwa si kweli. Suala la kwamba itikadi hii ya kuamini kwamba maimamu wana mamlaka ya kuendesha ulimwengu ni ukafiri na ushirikina, jambo hili hata baadhi ya maulama wa Kishia wamelithibitisha na wamethibitisha kwamba huo ni ukafiri na ni ushirikina, kuitakidi kwamba kuna kiumbe ambaye ana alwilayatu takwinia, ana mamlaka ya kiuendeshaji kuendesha ulimwengu. Hilo jambo ni ukafiri na ni ushirikina. Wanasema baadhi ya ulama wa Kishia wanaweka wazi kwamba Hiyo ni milki ya Allah tabaraka wa taala na wala sio haki ya kiumbe. Mfano, mwanawachuoni wenu wa Kishia aitwaye Muhammad Jawad Mughniya kwenye kitabu chake Falsafatun Islamia ukurasa wa 162 anasema tanqasimu alwilayatu bi'tibarin shatta ila aqsamin, unagawanyika utawala kwa mazingatio tofauti tofauti katika vigawanyo vingi. Fahiya min haythu at-tashri'i wat-takwini tanqasimu ila tashri'iyatin wa takwiniya. Utawala katika upande wa uwekaji sheria na uendeshaji wa ulimwengu unagawanyika katika utawala wa uwekaji sheria na utawala wa kiuendeshaji, uendeshaji ulimwengu. Wahuma li khaliqil kauni, wahuma li khaliqil kauni, na yote haya mawili sawa, alwilayatu tashri'iyya na alwilayatu takwiniya, yote mawili haya ni haki ya Allah muumbaji wa ulimwengu, alladhi yaqulu lishai'i kun fayakun, ambaye yeye ndiye mwenye mamlaka ya kukiambia chochote kuwa na kikawa. Wa nisbati alkhalqi watakwini ila ghairihi ta'ala shirkun la yughtafar, na kuegemeza uumbaji au kuegemeza uendeshaji wa ulimwengu kwa asiyekuwa Allah aliyetukuka ni ushirikina usiosameheka. Sasa Al-Khomeini asema wazi kwamba maimamu wenu 12 wana alwilayatu takwiniya, wana mamlaka ya kuendesha ulimwengu. Muhammad Jawad Mughniya anasema hilo jambo ni haki ya Allah, si haki ya kiumbe, na kulipeleka kwa kiumbe inakuwa ni nini? Inakuwa ni ushirikina. Ndiyo itikadi hiyo ambayo aliyokuwa nayo Al-Khomeini na ndiyo itikadi ya Khamenei. Wala haula wala quwwata illa billah. Haya, itikadi nyingine katika itikadi mbaya alizokuwa nazo Al-Khomeini ni itikadi ya kuamini kwamba maimamu ni bora kuliko mitume. Hii ni itikadi aliyokuwa nayo Al-Khomeini. Maimamu wana daraja kubwa kuliko mitume. Ukirejea kwenye kitabu chake Al-Hukumatu Al-Islamia kwenye ukurasa huo wa 52, baada ya kutaja maelezo yaliyopita, anasema wa inna min daruriyati madhhabina, na hakika miongoni mwa mambo ya lazima katika madhehebu yetu ya Kishia, anna liaimmatina maqaman, ni kwamba maimamu wetu 12 wana nafasi, wana daraja la yablughuhu malakun muqarrabun, daraja ambayo hawezi kuifikia malaika yoyote aliyekurubishwa, wala nabiyun mursalun, wala nabii yoyote aliyetumwa. Ukiangalia maneno haya ya Al-Khomeini utaona kwamba dhahiri yake yanaonesha wazi kwamba maimamu ni bora, wana daraja kubwa kuliko manabii wote wa Allah tabaraka wa taala. Labda kama kutakuwa na maneno mengine ya Khomeini ya kuvua, lakini maneno haya hapa yanaonesha wazi kwamba maimamu wana daraja kubwa kuliko manabii wote, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko hata malaika. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia maneno haya kitaalamu, anasema anna liaimmatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun, kwamba maimamu wetu wana daraja ambayo la yablughuhu malakun, hawezi kuifikia malaika yoyote. Neno malakun hapa ni nakiratun fi siyaqi Annafi, ni neno ambalo kwamba ni nakira lililokuja katika mlolongo wa kukanusha. Na wewe umesoma unafahamu kwamba nakiratun fi siyaqi nafi inafidisha nini? Inafidisha kuenea na kukusanya. Sawa. Kwa hiyo kwamba imamu ana daraja kubwa kuliko malaika yoyote. Sawa. Wala nabiyun mursal, na pia hapo utaona wala nabiyun mursal, utakuta kwamba wala nabii yoyote, utakuta hapo kwamba neno nabiyun ni nakiratun fi siyaqi an-nafi tufidu al-umum, hufidisha kuenea. Kwa hiyo maneno hayo yanaashiria kwamba maimamu wenu 12 mbele ya Khomeini wana nafasi na daraja kubwa kuliko nabii yoyote aliyetumwa. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa maneno haya hafikii daraja na nafasi ya maimamu wenu 12. Subhanallah. Al-Imamu Al-Qadhi Iyad Ibn Musa rahimahullahu ta'ala anasema naqta'u bitakfiri ghulati ar-rafidha fi qawlihim inna al-a'immata afdalu min al-anbiya. Al-Qadhi Iyad anasema hatuna shaka, tunakata kauli bila shaka yoyote kuwakufurisha ghulatu ar-rafidha waliovuka mipaka katika mashia waliovuka mipaka ar-rafidha katika kusema kwao kwamba maimamu ni bora zaidi kuliko manabii. Sasa unakuja kumpamba pamba Al-Khomeini kwamba aonekane ni mtu mzuri. Subhanallah. Yote hayo inatakiwa muyafahamu na watu wanatakiwa wayajue hayo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.